Nikawaambia wakati wa Pasaka hapa,
That's why I told you during Easter that
sikuita hao washuhudie ili mshangae na rimba,
I did not call these ones to testify so that you marvel at me.
ili mjue Mungu wetu yuko.
It's for you to know that our God is.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na waaminio.
And he works with those who believe.
Baba huyu
This father
ni nurse, ana elimu zote za magonjwa, lakini amefika mwisho.
is a nurse. He knows everything concerning diseases, but he got to the end.
Maana imesemekana matumbo yameoza.
Because it was said the daughter's intestines were rotten.
Haya mwana sijui wa miaka miwili mitatu huyu afanyiwe operation, kutabaki mtu hapa.
You don't know, this very young child to be operated on, will she really survive? Okay?
Wakageukia Mungu wao mwanzilishi.
And they turned to God of the founder.
Wakamgeukia Mungu.
They turned to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamgeukia Mungu wetu.
They turned to our God.
Na anasema yeye
And he says
ni mwema kwa kila anayemwita.
that is good to all that call upon him.
Kila amwitaye, kila aliitaye jina la Bwana, kinasema chuo ataokoka.
Whosoever calls on him, whosoever calls on the name of the Lord, the Bible says, shall be saved.
Walipoliitia jina la Bwana Yesu,
When they called on the name of the Lord, salvation was seen.
wokovu ukaja. Amen.
Amen.
Na Bimba yuko huko kavuka anakula ugali huko.
And Bimba is in Kavka eating maize meal.
Mashahidi ni pastor yuko hapa.
And she bears witness.
Aliinuka wakiwa hapo na Chitumbua hapo akainuka.
He arose when she was there with Pastor Chitumbua.
Amen.
Amen.
Mtu huyo aliyekuwa kifoni akainuka huyo.
This person was in death, now he has arose.
Akapanda tukutuku hao akaenda kwao.
And he boarded the tuk-tuk and went home.
Nikatega masikio
Then I was still listening
nisikie Bimba anaendeleaje tangu aliambiwa alitembea.
to hear how Bimba is faring on.
Ndio ikabidi niulize pastor hapa.
And I had to ask Pastor.
Akasema hata jana alikuja kanisani akapiga makofi.
And she said even yesterday she came in church and he was clapping.
Amen.
Amen.
Basi Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele.
So Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and evermore.
Na hata badilika.
And he will never change.
Kutokuamini kwako hakuwezi kugeuza uwezo wa Bwana Yesu.
Your lack of belief cannot change the power of God.
Ndio kinasema chuo, watamwiteje yeye wasiyemwamini?
The Bible says, how shall they call on him in whom they have not believed?
Na watamwaminije yeye ambaye hawajamsikia?
And how shall they believe in him of whom they have not heard?
Na watamsikieje pasipo mhubiri?
And how shall they hear without a preacher?
So mhubiri ni kiungo muhimu sana.
So a preacher is a very important organ.
Ukiona mtu yuko humu wokovuni humu lakini ni mwoga, huwa hana mhubiri.
When you see someone in salvation, but he's fearful, he does not have a preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Anahubiriwa kweli lakini hapokei.
He's preached to, but he does not receive.
Anasema tulisikia mangapi?
He says, we've heard a lot.
Lakini apokeaye, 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 asikiaye
But he who receives, he who receives, he who receives, he who receives,
anapata imani kwa Mungu.
gets faith in God.